Fuatilia channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu kwamba mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tayari ushaanza, na mechi ya kwanza walicheza Young Africans kule mkoani Bukoba. Waliweza kupata sare ya bila kufungana. Hivyo hiyo sare Young Africans iliwakosa baadhi ya wachezaji zake nyota katika hiyo mechi. Baada ya hiyo mechi kuisha, basi walirudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji ambayo inachezwa hivi leo majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Baada ya mechi hiyo kuisha, watu wengi waliona kiwango kibovu kilichoonyeshwa na klabu ya Young Africans na wengine kusema kwamba yale ni madhara ya kukaa muda mrefu bila kucheza mechi ya aina yoyote. Yaani hawakucheza mechi ya kirafiki wala mechi ya ushindani, na hivyo ndio ilisababisha kushuka kwa kiwango cha klabu ya Young Africans. Lakini pia wengine wanakuja na kusema kwamba kukosekanika kwa baadhi ya wachezaji nyota wa klabu hiyo ndio kimewasababisha hadi washindwe kuonyesha kiwango bora na kushindwa kupata alama tatu muhimu. Hayo ni mawazo tu ya watu na baadhi ya watu kwa mitazamo yao kutokana na yale matukio yaliyotokea na kiwango kibovu ambacho walionyesha Young Africans. Lakini yote ya yote, Mwalimu Gamondi baada ya kurejea na kufika kule Avic Town aliweza kuambia uongozi wa Young Africans kwamba wachezaji wote ambao walioenda katika majukumu ya timu ya taifa na tayari walishatolewa, ina maana kwamba majukumu ya timu ya taifa tayari yalishaisha, basi waweze kurejea kambini haraka sana. Yaani hapo alimzungumzia Stefan Aziz Ki, amesema kwamba huyu inatakiwa haraka sana afike kambini ili aweze kuitumikia timu yake. Lakini pia baada ya hapo, baada ya mali kutolewa, hakusita kusema ndani ya siku 2 basi pia Djigui Diarra awe ni tayari ameshawasili kikosini na kuweza kujiunga na wenzie kwa ajili ya mzunguko wa pili ili mambo yake yaende vizuri. Na hayo ndiyo mawazo au amri ambayo aliitoa kocha wa Yanga Migael Gamondi, na uongozi wa klabu ya Yanga haujafanya iana, uliweza kuwapigia simu Stefan Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra ili waweze kurejea kambini haraka iwezekanavyo, na hadi sasa ninavyokuambia tayari wapo njiani wanafika. Ina maana kuna uwezekano mkubwa usiku wa leo Djigui Diarra akaripoti nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake na timu ya klabu ya Young Africans. Bwana, naamini kwa wanayanga wote na wapenza soka kwa ujumla wanaenjoy kusikia taarifa kama hiyo kwamba wachezaji nyota wa klabu ya Young Africans wanaweza kurejea kwenye kikosi hicho na kuweza kuendeleza moto wao ambao walianza nao katika msimu wa kwanza au raundi ya kwanza ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.